Aya, hii ni clip ya tatu kwenye kitabu, tunaweza tukasema ni sura ya pili, chapter 2. Hapa naelezea kitu kimoja tunaweza tukasema ni myth kwa Kiingereza au paradox. Paradoxical. Hii ni ile hali ya kuna baadhi ya vitu kwenye jamii vinakuja kukubalika, japokuwa kiini chake kinakuwa ni tata kukigundua kimetokea wapi. Unaweza kukuta zile story kama za zamani, mfano wanasema sijui usiku usiende kununua chumvi, ukienda kununua chumvi usiseme chumvi, sema iza mkubwa wa mboga, mkubwa wa jiko, something like that. Ni vitu ambavyo kwenye jamii vipo tumevikuta, lakini ukweli wake unakuwa na utata utata. Japokuwa kweli ni upo, lakini mara nyingi inakuwa ni shida kidogo. Haya, hapa naongelea kuhusiana ni myth. Hizi zipo nyingi sana, na hizi paradox. Vile vitu ambavyo huwa vinazuka kwenye jamii na vinaonyesha na watu wanaviamini, lakini ukweli wake unakuwa ni mchache sana. Kuna baadhi ya watu wachache sana ndo wanajua ukweli huo. Sasa tunaanza kuongelea kitu cha kwanza kabisa kuliko vyote, aina ya vyakula. Kwenye kuongezeka mwili, ndiyo sikatai, nakubali aina ya vyakula vipo. Kuna daktari mmoja, kuna siku nilikuwa namwangalia kwenye kipindi fulani, sikumbuki ni kipindi kipi, lakini yule daktari ana asili ya Uhindi. Sikumbuki kile kipindi, daktari ana asili ya Uhindi. Sawa, ana asili ya Uhindi. Yeye akawa anazungumzia kuhusiana na magonjwa haya ya kisasa yanayoletwa na uzito pamoja na vitu vingine vyote tunasema staili ya maisha. Alivyokuwa anazungumzia akawa anasema mimi nimetoka India. Kuna kitabu chake amekiandika kinaitwa Chumvi ni Tatizo. Anasema mimi nimetoka India. Anasema India sisi watu wetu wengi sana hawali nyama. Sawa? Hawali nyama. Watu wengi hawali nyama. Na watu wengi hawatumii mafuta ya ng'ombe. Mafuta ya ng'ombe. Kwa hawali nyama, hawatumii mafuta ya nini? Ya ng'ombe. Lakini wanapata matatizo wanayoyapata watu wale wale wa Ulaya na wa Marekani na sisi Afrika. Kwa hiyo katika research yake alivyokuja kuifanya akaja kugundua kwamba chumvi ndiyo tatizo. Nahisi mmenielewa, nahisi umenielewa mdau wangu. Akaja kugundua kwamba chumvi ndiyo tatizo. Kwamba watu wanakuwa wanene vile vile. Watu, kwa sababu ukiangalia Wahindi wengi, kwa sababu Wahindi kuna Waislamu, halafu kuna Wakristo, halafu kuna Wahindu. Sasa sisi tunachukua Wahindi as Wahindi, wale Wahindu, tuachane na Waislamu na Wakristo. Wale hawali mafuta ya ng'ombe, hawali nyama ya ng'ombe, wala nyama yote nyekundu, hawali. Wahindi yani Wahindu. Lakini magonjwa haya haya wanayopata watu wengine wanasema inasababishwa na uzito kupita kiasi, ambayo inasababishwa na mafuta kuzidi mwilini, na sana sana mafuta ya wanyama, ndo hayo hayo nao wanapata, na wao wanakufa na hayo magonjwa na wanasumbuliwa kweli kweli. Hata sisi katika nchi yetu na hizi nchi za Afrika Mashariki, hata hizi nani, utakuta Wahindi wengi sana wapo madukani. Waangalie wale Wahindi, wanene au wembamba, wengi sana ni wanene. Kwa hiyo tunakuja kugundua kwamba kumbe muda mwingine sio chakula, sio wewe unakula nini. Kwa hiyo hii hali ya kusema kwamba vyakula fulani vinasababisha uwe mnene, vyakula fulani, haya tuchukulie Wahindi sasa. Wahindi wanene, Wahindi, Wahindu wale hawali nyama na wali mafuta haya yanayotokana na wanyama, lakini wanakuwa wanene, wanapata matatizo yale yale ambayo tunayapata sisi. Kwa yule jamaa alisema chumvi. Mimi nakuja kumsema yule jamaa kwamba hapana, hata sio chumvi. Jinsi tunavyoishi, jinsi kila kitu tunachokula, hilo ndio tatizo. Kitu chochote kikizidi kinakuwa ni tatizo. Either ule chumvi, either usile chumvi, either ule nyama, either usile nyama. Wahindi hawali nyama, lakini wanene kama watu wengine wowote wale. Kwa hiyo hizi ni paradox. Haya. Kwa hiyo tunakuja kugundua kwamba haijalishi kama wewe unakula nyama au hauli nyama. Tunachukulia kwa mfano wa Masai. Wamasai wanakula nyama sana. Sio kwamba Wamasai hawana wanene. Hapana, lakini angalia Wamasai wengi wanene au wembamba.
Usiniambie, kuna watu unajua mtakuwa mnasikia hao Wamasai huwa wanatumia nani? Wanatumia mitishamba. No, sio Wamasai wote waganga. Na sio Wamasai wote unajua mitishamba unajua wewe. Hapana. Kitu ambacho kipo wanacho wao. Wao ni kitu kingine tofauti na watu wengine wanacho. Kwa tumechukulia mfano wa Masai ambaye anakula nyama kila siku. Tumechukua mfano wa Muhindi ambaye hali nyama, lakini wote tunampata Muhindi ambaye hali nyama ana matatizo, lakini Masai ambaye anakula nyama, haya matatizo kwake sio mengi sana kuliko hao Wahindi. Umeona? Umeona hapo contradiction inavyokuja. Lakini ukienda kwa wale watu ma expert wanaozungumzia kuhusiana na haya mambo ya kupungua uzito na nini, watakwambia usile nyama, upunguze nyama, usile mafuta, upunguze mafuta. Mbona Wamasai wanakula mafuta, wanakula nyama kila siku na wanakula mafuta, tena mafuta yani wanayachoma wale. Wanawalisha mafuta, wanayachoma kabisa na kila yani wanatamani yani mpaka udenda unawatoka. Mbona hao wanene na hawasumbuli sana na haya matatizo? Sio kwamba wote, hapana. Nachukulia wachache. Hawasumbuli na haya matatizo, sio wote. Asilimia kubwa nachukulia, sio wachache. Nachukulia asilimia kubwa ni membamba, wana afya nzuri, wana mambo. Na wanakula nyama kila siku. Wahindi ambao hawali nyama wanakula vegetables, wale ni vegan wanaitwa. Kama Marastafari wanasema wao hawali nyama. Lakini Wahindi hao ambao hawali nyama, hawali mafuta ya nini, wao ndo wanasumbuliwa kwelikweli. Kwa tukija kwenye conclusion ya yule jamaa yetu alisema sukari, alisema salt ndo tatizo, tunakuja kugundua hapana. Vitu vyote hivi ni mjumuisho wa watu wanakuwaje. Sawa? Watu wanaishi vipi, watu wapoje, na system nzima ya maisha inakuwaje. Ndio huwa inatufanya watu tufanye nini? Tupate uzito na tuongezeke uzito. Sawa wadau? Aya, narudi tena. Paradox nyingine ni mkate. Kuna siku nilikuwa namuona kuna daktari fulani na nahisi kuna watu wengine ambao mliangalia kile kipindi, alikuwa anahojiwa kwenye Clouds 360 television ya Clouds, kwenye kipindi cha 360, akawa anasema mimi sili mkate kabisa, na mwaka wangu sijui wa 8 sijui wa 9 sijawahi kula mkate hivi na hivi, mkate ni mbaya kwenye maisha. Mimi nikawa namsikiliza daktari, lakini jamani, sio nacheka kama ni mazuri, hapana. Tunatakiwa tuelewe. Unajua kuna vitu, kuna watu wengine wamemezeshwa kwamba mtu anaamini kitu niko iko hakiwezi kubadilika, wala hautakiwi question, huwezi kuuliza swali. Everything is questionable. Kila kitu kinatakiwa kiulizwe swali. Yule daktari ni daktari mkubwa sana na mtu mzima, ni expert, akawa na promote iko kitu. Mimi nikacheka sana. Kwa nini nimecheka? Kwa sababu hebu tuwachukulie wenzetu wazungu, tuwachukulie wenzetu Waarabu, tuwachukulie wenzetu na watu wengine. Hivi unajua kuna watu wengine hawajui kabisa ugali. Wengine hawajui kabisa ugali. Sisi tunakula ugali, wengine hawajui. Sawa. Wengine maisha yao wao ni mikate. Tuchukulie mwaka uliopita au miaka miwili iliyopita. Huu ni mwaka 2020. Kuna huyu rais Omar al-Bashir wa Sudani, yeye alipinduliwa. Lakini unajua kitu gani ambacho kilisababisha yule apinduliwe? Ya, kama hujui ni mkate. Mkate ndio ulisababisha yule rais dikteta atolewe madarakani. Manake mkate ndio maisha ya watu wa Sudani. Na watu wa Sudani sio mabonge kama unavyodhani kwamba heti mkate leo hii unaonekana kwamba ni hatari wewe usile, yani inakuwa kama ni sumu. Hapana. Ndio maana mimi watu wengi na mara nyingi vitu vyangu ninavyofundisha huwa nasema na debunk, natoa zile shombo shombo zote, yani zile aina zote za uongo, aina zote za kuwafanya watu wasifikirie, huwa nazitoa. Nakupa kitu ambacho ni halisia, nakupa kitu ambacho hata wewe ukiweza kukifanyia application unapata matokeo yale mazuri. Kwa hiyo jamani, na anaweza akawa amesikia hii kozi, anaweza akamnunulia au anaweza akanunua mwenyewe, lakini na mimi namchallenge tu yeye kama daktari mzuri na madaktari wengine na watu wote ambao wanapanga meal plan wanaita. Inakuwaje watu wa Sudani walimpindua Omar al-Bashir kwa sababu ya kupanda bei ya mkate? Kwa hiyo mkate sio tatizo. Ni sawa ni ile nilikuwa nazungumzia kwamba kula nyama au kutokula nyama sio tatizo. It doesn't matter unakula nyama, it doesn't matter unakula matembele, unakula mboga za majani, it doesn't matter.
It doesn't. Kwa hiyo tuangalie kitu gani ambacho ni tatizo haswa ambalo linatusumbua. Mkate tutoe jamani, na haupo kabisa kwenye question. Naamini yule mheshimiwa na hata kuna baadhi ya watu wengine mnaosikiliza hii clip, mnaosikiliza, mnaonunua hii kozi, mtakuwa mna doubt kama za yule mheshimiwa. Lakini kitu ambacho kipo jamani, tuweni katika fikra zenu. Kuna vitu vingine hivyo ni vitu vya kawaida. Kuna watu wengine mikate ndio maisha yao. Sawa. Kuna watu wengine mkate ndio maisha yao. Kwa hiyo huwezi kumwambia eti asile mkate, kwamba eti mkate ni sumu. Kwanza atakushangaa, mtu anaanza kula mikate toka analelewa mpaka anakuwa. Kwa hiyo kitu tunaweza tukakitoa kwenye question. Hiyo ndio myth ambayo nataka ni debunk, na hiyo nimeitolea maelezo yake kama hivyo.